Tatu tulivu kabisa tarehe 8 mwezi wa 7 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Amunike kitanzini Taifa Stars, Mwakyembe amkingia kifua ampa shavu. Na habari nyingine katika gazeti nasema vyuma vya Zahera kuvamia Moro. Habari nyingine katika gazeti nasema rais soka la Misri amtimua kocha. Habari kamili katika ukurasa wa 18. Na habari nyingine nasema ni zamu ya Gadiel Michael leo ni huko Msimbazi ambako saa 7 mchana hutangaza mchezaji mmoja. Na habari nyingine katika gazeti nasema Rosalie atangaza ujio mpya. Habari kamili katika ukurasa wa 17 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Kiachana gazeti hilo la Tanzania Daima, gazeti jingine ni gazeti Uhuru Kweli Daima likipambwa na habari kubwa inasema AFCON baada ya Taifa Stars kutolewa mapema Misri, Amunike alivyopasua ukweli kujiuzuru Stars. Na habari nyingine katika gazeti nasema Messi alimwa kadi nyekundu. Na habari nyingine nasema kocha Simba Sports Club kuamua hatima ya usajili wa Okwi. Na Sanchez majanga tupu. Majanga gani hayo amekutana nayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema makocha Zanzibar wapewa somo. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli Daima. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Dr. Mwakyembe amtaka Amunike kusalia Stars. Ana vitu vingi vya kulivusha soka la Tanzania. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga kutangaza upya tenda utengenezaji wa nembo ya klabu. Unique Sisters wawa kivutio Sabasaba. Na habari nyingine katika gazeti anasema kipigo cha Misri, rais EFA ajiuzuru, kocha afukuzwa. Ni huko nchini Misri. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Stars Amunike waachana rasmi. Ni baada ya kupata matokeo mabaya ya AFCON, mrithi wake aanza kusakwa. Na habari nyingine nasema Samatta asema ndoto zangu zitatimia. Neymar atamani kurejea Barcelona. Na habari nyingine na gazeti jingine gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema AFCON muuaji Bafana Bafana afunguka na kigogo BMT aondolewa. Habari nyingine katika gazeti nasema Kahata afichua mazito Simba. Ni mazito yapi hayo? Basi nunua gazeti lako ili la Mwananchi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Kisha gazeti Mwananchi, gazeti jingine gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inasema Mongela itahadharisha Simba kuhusu Okwi. Na habari nyingine nasema Cameroon kibonde kwa Nigeria. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Bafana Bafana wawaduwaza wenyeji Misri. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Kalemani atua neno siku ya Olimpiki Chato. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Azam yaanza kibabe Kagame. Uongozi wachezaji Yanga waketi faragha. Habari nyingine katika gazeti nasema Guzman akanusha kumshtaki Chris Brown. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Tukiachana gazeti hilo, gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inasema Yanga ushindi, Shikalo, Godfrey, Marcelo, Mustafa, Yondani, Shishimbi, Kalengo, Makame, Bigirimana, Balinya, Sibomana. Sabu yupo Mnata, Sonso, Moro, Feitoto, Dante, Sadni, Barama, Ali, Ngasa, Daudi. Ninasema chote kikosi cha Yanga ambacho kinatarajiwa kuwa na wengine watakao kuwa upande wa benchi ni balaa. Messi adai Copa America rushwa tupu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Uhuru Raila wamlilia gwiji wa soka Kadenge. Habari nyingine katika gazeti nasema Makambo aipa Yanga vifaa vinne. Amunike asema sijaachia ngazi Stars. Kambi Simba si ya kitoto. Ni wapi huko? Basi nunua gazeti lako la Bingwa uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na ukurasa wa mwisho gazeti la Bingwa na pamoja na habari kubwa inasema Msala Messi ndani ya Copa America rushwa tupu apigwa redi. Mourinho apiga stopu wa China.
Na habari nyingine katika gazeti nasema ndoa ya katisha ziara ya Fredi. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mziki huu Simba mnapigwa nje ndani. Kuna wale wachezaji wote ambao wamesajiliwa na Simba Sports Club, wape na wale wa zamani kwenye kile kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hapa yupo Shiboub, yupo Beno Kakolanya, Vieira, Wawa, Gadieli, Boko, Chama, Mkude, Kanda, Kahata na Kagere. AFCON leo Jumatatu ni Ghana versus Tunisia saa 4 kamili usiku. Na JB Mzambia wakoleza moto Yanga. Juma Balinya Mzambia wakoleza moto Yanga. Yondani Feitoto wakwama. Wamekwama wapi? Basi gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zaha kusema kitu huko kuhusu Arsenal. Habari nyingine nasema Samatta ahesabu saa tu England. Habari kamili katika ukurasa wa 14. Lamata afunguka ishu ya Wema na Uwoya. Lamata afunguka ishu ya Wema Uwoya. Basi gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, katika ukurasa wa mwisho linapambwa na habari kubwa inayosema du Mourinho akataa ubilionea China. Na habari nyingine nasema tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7. Everton kumrudisha mnyama Diego Costa ligi kuu England. Na gazeti Champion lenyewe linapambwa na habari kubwa, na gazeti Champion Jumatatu lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mziki mnene, vikosi vitatu vya Simba lazima mkae. Mbelgiji sasa kubadili mfumo anavyotaka. Kikosi cha kwanza hapa wapo Gadieli, Kahata, Manula. Kikosi cha kwanza wapo Manula, Nyoni, Gerson, Wawa, Gadieli, Ajibu, Shiboub, Welka, Kamata, Kahata, Kagere, Kanda. Kikosi cha pili wapo Kakolanya, Kennedy, Wawa, Nyoni, Kapombe, Ajibu, Mkude, Chama, Shabalala, Santos na Boko. Na kikosi cha tatu hapa wapo Ali, Kapombe, Nyoni, Gerson, Shabalala, Kanda, Shiboub, Boko, Mkude, Kahata, Kagere. Mfumo hapa ukiwa ni 451. Kikosi cha pili mfumo ukiwa ni 352, kikosi cha kwanza mfumo ukiwa ni 442. Basi hivyo ndio vikosi vitatu vya ambavyo Simba wanaweza kupanga na kuweza kupata matokeo. Habari nyingine katika gazeti nasema Kahata aanza na mikwara Simba, Kagere achochea moto. Majembe mapya Yanga yafichwa hoteli ya Kishua. Na habari nyingine nasema Soso ahidi kuivua ubingwa Simba Sports Club. Na habari nyingine nasema Messi apata redi ya kwanza baada ya miaka 14. Basi gazeti hili la Championi Jumatatu tarehe 8 mwezi wa 7 ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 8 mwezi wa 7 2019. Kabla ya kuondoka, basi tutazame katuni moja tu ya Mwagito katika gazeti hili la Bingwa. Mwagito yuko na mshika kibendera hapa, anamwambia wewe gani tangu mpira umeanza hujapiga cross hata moja? Huyu mshika kibendera anamwambia hivi mtani kwenu viroba bado vinauzwa kinyemela? Basi huyo ni Mwagito akimalizia kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu tarehe 8 mwezi wa 7 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumatatu njema.